Naitwa Ezra Manjelenga kutoka kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira manispaa ya Shinyanga. Natambua kwamba kweli tumekuwa na zoezi zuri kabisa la sherehe za Idi za kuchinja, lakini tunatambua pia kwamba mifugo ambayo imechinjwa kwa wakati huu ni mingi, takriban mifugo 8,000, na utaratibu uliokuwa ukitumika wakati mwingine watu wamepewa nyama na kwenda kumaliza kuchinja kwenye maeneo mbalimbali ya mji wetu, yakiwemo maeneo ya wazi. Sasa zoezi la uchinjaji hili limekuwa na athari zingine za kimazingira ambazo sio nzuri, ikiwemo kutapakaa kwa baadhi ya viungo vya wanyama ambao wananchi tayari wamekwisha kuchukua nyama na kuacha ngozi, na maeneo mengine yameripotiwa kwamba utumbo na mitalo ya maji imekuwa ikificha vitu kama hivyo ambavyo vimetokana na zoezi zima la kuchinja. Na sisi kama manispaa kupitia mkurugenzi wetu wa manispaa ya Shinyanga tayari amekwisha toa maelekezo kwa kampuni kadhaa ambazo zimehusika katika kufanikisha zoezi hili pamoja na wataalamu mbalimbali wa manispaa ya Shinyanga kwa ajili ya kufanya tathmini ya zoezi zima la uchinjaji, lakini vile vile kufanya maandalizi au mpango kazi katika zoezi hili lijalo kusiwe na changamoto kama hizi, ikiwemo kuchinjia kwenye machinjio sahihi ambayo ni ya manispaa ya Shinyanga, ili mifugo hii basi isichinjwe kiholela kwenye maeneo mengine.
Kwa majina naitwa Evariste Stefan Kabaro, mkazi wa Shinyanga mjini.
Na kufuatia sadaka ya nyama hizi ambazo tumezipata kupitia misaada ya hawa ndugu zetu Waturuki.
Na kusababisha harufu kali baadhi ya maeneo hususan katika mji wetu wa Shinyanga. Ukweli imekuwa ni kero sana badala ya kuwa furaha. Watu wengi, mboga nyingi zimetupa barabarani na zimeshaoza tayari na kusababisha harufu kali kila pande ya mkoa wetu wa mkoa wa Shinyanga. Hiyo ni shida kubwa sana.
Naitwa Bwana James Steven Sabuni, ni mdau wa mazingira. Hali iliyopo sasa hivi ni harufu ambazo zinasambaa mitaani kutokana na uchinjaji ambao ulifanywa siku ya Idi na watu Waturuki. Waturuki walichinja ng'ombe nyingi sana, lakini hayakuwekwa mazingira ambayo yanaweza yakatumika kwa ajili ya kuchinjia. Kwa tunaona uchinjaji ulikuwa tu random, watu walikuwa wanachinja ovyo ovyo, unaona. Na ukiangalia nyumba zingine walikuwa wanapewa ng'ombe wawili watatu. Sasa familia hiyo wanapopewa wakachinje, zile ngozi na zile yale mautumbo, unaona, walikuwa wanayatupa tu ovyo ovyo, unaona. Lakini sasa kama ungewekwa utaratibu mzuri kwamba hawa ng'ombe wanachinjwa sehemu fulani, kunakuwa na kituo, matokeo yake wanapomaliza kuchinja yale mabakibaki, mizoga, ngozi zinachukuliwa pia zinawekwa sehemu husika, kwa sababu tunajua ngozi ni faida na ngozi ni raw material, malighafi. Leo tunaona ngozi zinatengeneza ngoma, lakini tunaona watu wametupa ngozi, wametupa mautumbo, lakini hayo yote yatakiwa yakusanywe sehemu moja, alafu manispaa kupitia idara yetu ya usimamizi wa mazingira wangeweza kutupa maelekezo kwamba hizo taka ziende wapi.